Baba Askofu Dr. Shaw alitupa ushuhuda siku tulipombariki kuwa mkuu wa kanisa, alipokwenda kutoa sadaka ya shukrani kijijini kwake. Dr. Shaw akasema aliugua kidonda ndugu, hakiponi, mguu kaoza. Alikuwa ni mtoto wa mke watatu kwa baba yao, ikaonekana haponi, ameuguzwa mahospitali yote, haponi. Mwisho hata familia wakamwangalia hivyo akasema, huyu sijui ametokana na kitu gani, au ni wa kwetu, ni mbegu ya kwetu, au ililetwa wapi hii, hatuelewi. Watu wakadoubt juu yake. Mama yake alikuwa amechoka, amekata tamaa kwenye umaskini uliokithiri. Hata siku nyingine akamwambia, mwanangu, nitakutupa wapi? Ameoza, ananuka, kidonda hakiponi. Leo kumbe shetani alijua atakuwa mkuu wa kanisa, alijua atakuwa askofu, na alitaka kuzimisha maono yake mapema. Kama ingekuwa ni leo, Dr. Askofu anasema kama ingekuwa ni leo, huo mguu ungepelekwa hospitali, vipimo vyote vingesema ni kansa, vyote vingethibitisha hii ni cancer case. Lakini wakati huo kulikuwa kuna hivyo vipimo vya hivyo, nikaugua namna hiyo, lakini Mungu akaniponya. Siku ile anatoa shukrani akasema, ninashukuru si kwa sababu nyingine, mama yangu hakunitupa, na ningetamani leo awepo aone nikiwa askofu, lakini pia nikiwa mkuu wa kanisa, namna ambavyo nilimtesa kwa kidonda ambacho hakiponi, mama akataabika na usaha. Na ninyi mabinti wa Tigo 4G, muangalie wa mama wa watu. Msifikiri wa mama wamezaa alafu wakaokota watoto stendi. Kama wakwako wanavyokutaabisha, hata mume wako alimtaabisha mama yake. Na ninyi wanaume mjue hawa wanawake hawakupasuka mwambani, wamezaliwa, wamelelewa. Heshimu wazazi wake. Usinitesa kuleta hata kama unanitesa. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Hebu punga mkono wako pamoja nami. My God, my Lord. Nataka nikuambie mabibi na mabwana, nikimaliza asubuhi ya leo, nina jambo moja la kusema. Biblia inasema huyo Musa akazaliwa wakati marufuku ipo, marufuku iliyotiwa sahihi. Manesi hawakumuua Musa, lakini Biblia inasema Musa akaendelea mbele. Kile kilichotokea ni kwamba kadiri wana wa Israeli walivyoteswa, ni kadiri walivyoongezeka na kuzidi. Na mimi ninasimama hapa madhabahuni kusema, kumbe wakati mgumu wa maisha ya kwako unapofika, sio wakati wa kukata tamaa. Wakati unapopita mahali pagumu, ndio wakati Mungu anapozidi kukuongeza na kukuzidisha. Kama kuna watu wanaonielewa wangepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kadiri unavyopitia mapito, kadiri unavyoona una hasara kwenye biashara yako, Mungu ataiongeza hiyo biashara, anaikuza na kuiongeza. Wanaopokea wapokee tena, pokea. Nasema tena pokea, piga makofi yanayoeleweka hapo. Haleluya. Walivyowatesa ndivyo walivyozidi na kuongezeka. Na mimi ninawatabiria nyinyi wote mlioko hapa mpaka kule nje, kadiri wale watu wanaofikiri, watesi wenu wanaofikiri wanawatengenezea mazingira magumu, ndivyo watakavyowaongeza, ndivyo watakavyowazidisha. Na mimi nasema kuzidi na uzidi kwa jina la Yesu Kristo. Katika upako na uzidi kwa damu ya Yesu. Katika maombi na uongezeke, biashara yako ikaongezeke, maisha yako yakaongezeke, elimu yako ikaongezeke. My God, my Lord. Ngoja nikuambie kitu. Mimi ni miongoni mwa wachungaji ambao nakutana na jamii ya watu wengi mbalimbali. Lakini nataka nikuambie, ogopa mtu aliyewahi kuteseka hapa duniani. Kwa sababu ana akili ambazo hakuna chuo kikuu duniani kinaweza kikatoa hizo akili ambazo anazo. Kwa hiyo kwa kadiri ulivyoteseka, sio unategemea kuwa confused, hautegemei kuchanganyikiwa, unategemea kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi, sema haleluya.